Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yeah. Okay. Karibuni sana, karibuni sana wana Vumbua TV katika habari hii ambayo tunaileta tena kwa siku nyingine ambayo ni siku ya Alhamisi, siku ya leo ambayo ni tarehe 16 mwezi wa pili mwaka elfu mbili na ngapi? 2023, mwaka mwingine na mambo mapya. Leo sasa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Mtangazaji wako naitwa FABIDIGO. Baada ya mengi leo tunaleta habari kuhusiana na Yanga Sport Club na Ali Kamwe akiwa katika studio za Wasafi siku ya leo akihojiwa na akiongea mambo mengi kwamba lazima wajifunze Yanga kuondoka na ushindi katika uwanja wa nyumbani, maana uwanja wa nyumbani ndipo mashabiki wa timu husika wanapokuwepo kuliko kushinda ugenini. Ametolea mifano ya timu ambazo barani Afrika kwa kombe la shirikisho pamoja na Champion League la Afrika kwamba ni timu nyingi zimeshinda nyumbani kwenye viwanja vya nyumbani, akiongelea pamoja na Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, timu Horoya, vio wale waliocheza nao Yanga na timu zote kasoro Zamalek ndio imepigwa nyumbani. Ni timu ambazo ameongea kwa ukweli ukweli, lakini sasa siri za vichuka kwamba kitu ambacho wanalingia TP.MAZEMBE kushinda hapa au kutoa draw na kuweza kuzisumbua timu za Tanzania ni siri za vuma kwamba TP.MAZEMBE wanatumia watu wanaoishi ndani ya TP.MAZEMBE, watu wanaoishi Kongo, wa Kongo wanaoishi ndani ya Tanzania ndio wanaoipokea TP.MAZEMBE wakiwa wanaripotiwa na kutumiwa ujumbe kila mtu. Mimi nikiwa na ndugu yangu fulani wa karibu ambaye ni wa Kongo, nikithibitisha kwamba yeye ametumiwa ujumbe kwamba waipokee TP.MAZEMBE. Hayo ni maneno tu ambayo tutakuletea breaking news baadaye. Baada ya hapa tutakuletea habari iliyokamilika.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.